Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Tumeanza movie hapa na bidada alikuwa amekaa hapa. Upande mwingine tukaona ako na pochi yenye iko na pesa. Lakini tukaona mwizi tu akawa anamchunga chunga vibaya. Huyu mwizi alikuwa anataka kusongea Alejandra, akaona kuna jamaa fulani anakaribia kuja hapa karibu na Alejandra. Akakasirika sana. Huyu mchizi alikuja na kufika karibu na Alejandra, akaangalia kwenye simu. Akaona picha yenye iko kwa simu ni ya Alejandra. Mchizi alicheka sana. Alikuja tu na kumsongea akiwa amefurahia sana. Finya neno subscribe. Amefika hapa karibu na Alejandra. Akasema, ni wewe Alejandra? Akasema ni yes, ni mimi. Akasema okay. Asante sana kukuona tu. Nimefurahi kukuona. Huyu jamaa alimwangalia sana. Akasema tu, muda imekuwa mrefu lakini nimekuona. Alikuwa na maua mkononi mwake. Akaanza kumpatia Alejandra. Alejandra sasa kushika maua alikifanya kama ni kipofu. Akafanya kama ni kipofu. Huyu jamaa sasa naye akachanganyikiwa sana. Akasema mbona unafanyanga hivi? Nifikiria tu ni prank. Akasema hapana, mimi ni kipofu. Sioni hata. Akasema wewe ni kipofu. Jamaa kapaga kidogo. Akasema mbona hukuniambia? Alejandra akamwambia mimi nilikwambia. Ulipata picha yangu wapi? Akasema kwenye TikTok yako. Akasema okay, ungeingia ndani ya description ya TikTok yangu. Nimeandika kuwa mimi ni kipofu. Jamaa huyu sasa amekasirika na kurudi. Mchizi huyu akawa anaangalia sana ndio aone vile anaweza chukua ile pochi. Lakini Alejandra sasa amekasirika sana akasema, Mungu wangu, kwa nini unifanya hivi kweli? Hii ni nini? Alikuwa tu anaamini kuwa leo anapata mchumba, lakini amekosa mchumba. Jamaa huyu sasa naye anapanga mipango ya kuiba ili pochi yenye iko na pesa. Alikuwa anajaribu mara mingi lakini hakufanikiwa. Alikuja haraka haraka na kusema wacha tu nijaribu nijaribu. Finya neno subscribe, share, like and comments ndio upate video zetu kwa haraka. Mchizi huyu alikuja tu akasongea ili pochi. Alejandra tu tunakumbuka kwamba kwa yeye ni kipofu, lakini mchizi hajui kama Alejandra ni kipofu. Alikuja kidogo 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 na kufikia ile pochi. Alichukua tu kidogo kidogo Alejandra bila kujua, jamaa akaondoka akaenda. Unaonaje movie ya leo? Sasa hapo Alejandra alikuwa na fimbo ile ya kuendesha kama kipofu. Sasa jamaa hapa akageuka akaona fimbo yenye ako nayo ama kiboko ako nayo ni ya kutembea tu. Akafikiria huyu mtu anaona kweli. Ile ni nisi ya ugonjwa. Anaweza kuwa kuna shida ya macho. Jamaa alianza kufikiria, lakini Alejandra alikuwa anakumbuka yenye alikuwa akalia. Alianza kutafuta pochi lake lakini hakuipata. Sasa upande mwingine tukaona tu ameifikia. Akasema wacha tu nitoke hapa kwa sababu hii maisha ni kama tu itaniua bure. Huyu jamaa akasema kwa nini ameongea hivi? Ameshajua kwamba kwa huyu ni kipofu. Akasema anaweza kuwa ni kipofu kweli. Ameshangaa sana. Alejandra alikuja hapa ndio afuke sasa hapa barabarani aendelee nyumbani. Sasa amefika hapa karibu gari imugonge. Yule jamaa mwizi alikuja tu na kumshika haraka haraka. Akasema wewe, unajua mahali unaenda? Unataka kukufa sahi? Unataka kufanya ajali? Akasema hapana. Akamuuliza wewe ni kipofu? Akasema mimi ni kipofu. Akaanza kumuuliza sasa wewe ni nani? Mbona ni wewe ni mwizi ukanisaidia? Akasema mimi ni mwizi. Nani akakwambia ni mwizi? Akamwambia mimi nimesikia tu harufu yako, nikasikia wewe ni mwizi. Mimi niko na uwezo ya kujua mwizi ni nani. Akasema hapana, harufu yangu, nguo zangu zinanukanuka vibaya. Jamaa akanukia nguo zake akasema hapana, hizi nguo zangu ni mzuri. Si nimeosha, wewe umejuaje? Akasema nimejua. Akasema kwanza wewe umeona mimi ni kipofu ndio ukanirudishia ile pochi langu. Akasema hapana, si kurudishia pochi lako. Mimi naiba kwa sababu ndio jinsi tu ya kupata chakula. Si kufanya hivi kwa makusudi. Ni ile tu naamuka vibaya nikakosa pesa, nikaamua acha niibe tu nione kama naweza pata pesa ya kununua hata sambusa. Akasema okay, sasa kama ni hivyo, hukukuwa na kazi yoyote? Akasema nilikuwa nafanya kazi, lakini bosi wangu alikula pesa mingi, akaniwekea ni mimi nimekula, nikafukuzwa nikiitwa mwizi. Akasema nikiendelea tu kumfuatilia ataniweka jela. Akasema okay, mimi nataka nikupatie kazi, unaweza nifuata? Akasema kazi gani? Ati wewe kuja tu nifuate nini nikupatie kazi. Akasema simama niambie, unataka kunipatia kazi gani? Akashangaa sana akasema kazi mimi nitakupatia, wewe kuja na kuambia tukifika nyumbani. Mchizi huyu sasa alikasirika vibaya akasema mbona unataka kunipatia kazi gani? Wewe si uniambie kabla nitoke hapa. Akasema wewe kuja tuende. Mchizi akasema acha nikubali tu. Mchizi akamkubali na kumshika mkono akaendelea tu aende ampatie kazi. Kufika hapa tukaona kuna Damaris na jamaa mwingine anaitwa Paulo. Sasa Paulo Damaris akasema hebu angalia ile kipofu ulikuwa unapenda zamani. Ona ile kipofu ulikuwa unapenda zamani. Sasa akakuja hapa Paulo akaanza kusema wewe Alejandra, unaweza nipatia pesa zangu?
Ati hapana. Damaris sasa akawa anaongea akasema inabidi tumpatie pesa zake kwa sababu wewe ilikuwa mchumba wako lakini siku hizi ni mchumba wangu. Akasema hapana, kama ni mchumba wako tu nyamanza. Damaris akaongea kwa sauti akasema inabidi tumpatie pesa zake. Mpatie pesa zake ndio tupate maisha mzuri. Paula akaongea akasema mimi nataka pesa zangu. Damaris akasema inabidi tu akupatie pesa zako kwa sababu sisi tumechoka sana. Hapa sasa Alejandra akasema okay, mimi nitakupatia. Paula akasema inabidi tu nipatie sahi sahi. Alejandra akasema mimi sina pesa sahi sahi. Sasa wakasema hapana, kama huna pesa tunataka pesa yetu. Tumekuja sasa hapa kutafuta, tunajua unapatikana hapa. Akasema hapana, mkuje nyumbani ndio niwapatie hizo pesa zenu. Akasema sasa huyu mtu mko naye ni nani? Huyu ni nani kwa maisha yako? Umepata mchumba siku hizi? We kipofu tu uone ufanye ni nini sasa? We utaendelea na maisha. Akasema huyu ni rafiki yangu. Tena ni my boyfriend. Unamuonaje? Si ni poa? Akasema hata hapana. Akasema jamaa, unajua huyu jamaa uko na huyu mwanamke uko nao ni kipofu. Haoni hata kidogo, hata hafikiri hata kidogo. Sasa akasema hapana, hiyo ni kunisongezea tu. Achana na mimi basi. Huyu ni mchumba wangu na uko na mchumba wako. Akasema okay, kama umeamua hivyo. Akasema hapana, mnamuongelea vibaya sasa. Huyu ni mrembo wangu, mnamuongelea vibaya. Akasema kama ni mrembo wako lakini ni kipofu. Huyu haoni hata kidogo. Haoni, haoni, haoni. Akasema okay, kama haoni tu mniachie tu. Si ni wangu, mimi ndio nimempenda, si ndio? Sasa hii nataka tu muondoke hapa, msinitupe maneno maneno hivi. Wajamaa wakaangalia tu akashangaa sana. Damaris akasema okay, tunaweza toka hapa lakini unajua huyu ni kipofu. Jua ni kipofu. Sasa jamaa akaangalia tu akakasirika vibaya sana. Akasema okay, mimi nataka nitoke hapa, lakini pesa zangu unipatie kabla hii siku ishe. Akasema okay, ukuje kwangu kama unataka pesa yako. Wamekasirika sana. Damaris na Paulo wakaondoka. Lakini hapa sasa hawa jamaa wetu, huyu anaitwa Alejandra na huyu sasa anaitwa Daniel. Akasema Alejandra, wacha tuendelee tu. Sasa hiyo pesa ni ya nini? Akasema tu nitakuwa nakwambia. Wamekuja tu hapa karibu na kawa anamsindikiza vizuri vizuri kama mwenye ako na shida ya macho. Amefika hapa akamwambia, nadhani tu tumeshafika kwako. Akasema okay, tumefika. Akampatia kifunguo na kufungua na kumkaribisha hapa nyumbani. Akamwambia Daniel, karibu ingia sasa tuongee. Daniel aliingia hivyo. Kwa nini sasa Daniel ameingia hapa? Atapatiwa kazi gani? Umeanza kufikiria ni kazi gani? Finya neno subscribe, share, like and comment. Akamwambia Daniel, hapa ni kwangu. Daniel kuangalia nyumba ameshtuka sana, akasema hapa ni kwako? Hapa ni kwangu. Lakini sasa Daniel akafunga tu kama mwanaume akasema wacha tu nisiseme hii nyumba ni mzuri. Akamwambia Daniel, niambie, kabla ukuje sasa hapa streets ulikuwa unafanya kazi gani? Daniel akaanza kumweleza kama alikuwa anafanya kazi, lakini wakanidanganyia wakasema mimi nimeiba pesa mingi, lakini pesa sio mimi nimeziiba, ni bosi wangu aliziiba. Akamwambia okay, kama ni hivyo tu wewe usijali tu. Akasema nataka nikupatie kazi. Tariki niambie tu hiyo kazi unataka kunipatia. Akasema kazi nataka nikupatie, nataka nikuambie saa hii utakuwa unanichunga kila mahali naenda. Wewe unifuatilie tu, si ndio? Usiku ikifika tutaingia hapa nyumbani kwangu tulale. Hakuna kazi nyingine tu, ni kunichunga vizuri. Alejandra akamuuliza, sasa Daniel, unataka nikupatie pesa ngapi? Daniel ati hapana, mimi sitaki pesa. Nitakusaidia tu kwa sababu uone. Akasema Daniel, mimi nataka nikulipe. Daniel akasema hapana, sio lazima unilipe. Mimi sitaki tu malipo yako kwa sababu nikikula nikilala itakuwa inanitosha. Nitakusaidia tu. Alejandra akafurahi akasema okay, vizuri sana. Alifurahia sana kwa ameona mwenye anaweza msaidia. Sasa hapa kufika hapa siku ingine sasa Daniel alienda tu na Alejandra wakiwa wanafurahia sana, wakiwa wanacheka. Kasema usijali tu, tutafuta mwenye atakusaidia tu, utapona haraka haraka. Kasema sijui kama naweza pona Daniel, kwa sababu nimepitia kwa daktari wengi wakaniambia hii macho yangu haiwezi ona. Hapa sasa akamsindikiza. Kufika hapa aliangalia tu akaona kitu akasimama, akasema mbona umesimama? Alejandra, mbona umeshtuka tu ukasimama? Ni nini umeona? Kasema Daniel, usinichekeshe kweli. Nimeona nini na sioni? Daniel akasema okay, mimi nimeona tu umeshtuka, ni kama kuna kitu umekumbuka. Akasema hapana. Akamwambia kaa hapa sasa kwanza. Akakaa hapa nyumbani nyingine, akaanza tu kuangalia vizuri vizuri hivi na hivi. Akasema sasa hii chumba mbona umeleta hapa kwa hii chumba? Akasema Daniel, hii chumba ni ya nini? Mbona umenileta hapa? Nataka tu niambie. Hii chumba ni ya nini? Kwambia hii chumba wewe huijui. Hapa nimekuambia ni nyumbani kwangu. Hapa ndio dining room. Daniel akashangaa sana akasema dining room iko hivi? Akasema iko hivi. Ati wakati mimi nilikuwa mzuri naona nilikuwa tu na pesa, nikanunua hizi vitu zote nikaweka nyumba yangu kama mzuri. Akasema sasa hiyo shida ni ya ulizaliwa ukiwa hivyo ama? Akasema hapana, sikuzaliwa nikiwa hivi. Nimekuambia tu kitambo tu nilikuwa naona, lakini nikashikwa na ugonjwa mbaya sana.
ikanizuia kuona. Hapo tu nikabadilika kuwa kipofu. Daniel akasema sasa mbona hii kitu ni kama tu inaniumiza sana. Naweza kusaidia nini? Sasa Daniel akasema niambie, naweza kusaidia nini? Mimi naweza kusaidia nini? Nataka tu nikusaidie. Alejandro akamwambia Daniel, wadaktari wengi waliniambia tu sitapona. Usijali. Lakini mimi acha nitakwambia kitu tutafanya. Nione kama hiyo mambo itawezekana. Ikiwezekana itakuwa baraka kwetu, lakini isipowezekana sijui tutafanya nini. Daniel akasema hapana, mimi siwezi kunyamaza kimya. Nitatafuta daktari hadi uende Amerikani. Ndio wewe sasa uitibiwe uone kama macho yako inaweza ona. Akasema umesema vizuri sasa Daniel. Kutoka tangu ile tu nilikuwa kipofu, wewe ndio tu umenisaidia tu kaniambia maneno matamu. Wengine wananiacha wakanichukia. Upande mwingine tunafika hapa tukamwona sasa Alejandro amekuja yeye mwenyewe. Daniel alikuja akiwa na maua ndani mkononi mwake. Akasema Daniel, umekuja? Mbona umechelewa? Akasema sikuchelewa kwa makusudi. Kuna kitu nilikuwa nimeenda tu kukuletea. Akasema kitu gani Daniel? Umeniletea kitu gani? Mbona nimekula nimeshiba? Akasema shikilia hizi maua. Shikilia hizi maua. Akasema maua ni za nini? Maua ni za nini Daniel? Hizi ni kama maua za proposal. Akajinukia tu akasikia, oh, ziko na harufu nzuri sana. Hizi zinanuka vizuri. Sasa kwa nini umefanya hivi? Daniel, unanipenda? Akasema mimi nimekupenda. Ati Daniel unanipenda? Mimi nakupenda. Daniel sasa Alejandro akashangaa sana. Sasa unanipenda aje mimi kipofu? Unanipenda aje mimi kipofu? Unanipenda aje? Kumekuja hapa sasa tukaona kuna wajamaa wako ndani ya mazoezi bwana, wanafanya sport haraka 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 haraka, wanajenga mwili. Lakini Daniel akaendelea kumwambia tu mimi nakupenda sana. Ile siku ya kwanza mimi kukuona nimekupenda. Huyu naye akasema okay Daniel, na mimi nimekupenda sana kwa sababu uko na roho safi. Akasema okay, kama leo sasa unanipenda, hapa mapenzi yetu inaanza anza hapa sahi sahi sahi. Ukikuja kwa nyumba we ni bwana yangu. Akasema okay, hakuna shida tu, mimi nimekukubali. Jamaa ameokota dada hapa sasa. Akasema asante sana tu kwa kile chote ulinisaidia. Hapa anatuonyesha sasa upande mwingine Daniel anamwambia kuwa huyu anampenda, lakini akumbuki kuwa alikuwa amemuibia vitu zake. Alimuuliza sasa kama wewe ni mwizi. Daniel akakasirika. Upande huu sasa ndio tumeona wachizi wakikuja wanafanya mazoezi. Mchizi akafika hapa akasema, yule si alikuwa bibi wangu. Yule si Alejandra. Akasema akona pesa zako. Kumbe yule jamaa alikuwa sasa bwana wa huyu Alejandra. Akiona tu amekuwa kipofu hapa akasema wacha bwana, wacha mimi niondoke tu nitafute mwenye anaona, kwa sababu kipofu mimi siwezi kuendelea tu kukaa na kipofu nyumbani. Akaharibu ndoa. Kufika hapa tukakutana na hao wachizi sasa. Huyu sasa nimekuambia anaitwa Damaris. Damaris akaanza kumpisha akasema pesa zetu hujaleta, pesa za mwanaume wangu hujaleta, hujaleta. Lakini huyu jamaa akasema inabidi tu nipatie pesa zangu. Nipatie pesa zangu haraka haraka. Akasema nimekuambia tu kuja kwa nyumba. Nyumba ni yangu, pesa niko nazo kwa nyumba. Kakasirika timi nikuje kwa nyumba yako kufanya nini? Lakini sasa hapa Daniel alikuwa anaangalia tu na kunyamanza wakiwa wanaongea. Wajamaa wakabishana sasa, akasema mimi siwezi kurudi kwa nyumba yako kwa sababu wewe ni kipofu. Nimepata mchumba mwingine siku hizi tumekaa kwa ndoa wa mwaka mmoja na unaniambia tu nirudi. Akasema okay, kama mnakaa naye kwa ndoa mwaka mmoja sasa na mimi na wewe tumekaa kwa ndoa hapo sasa, msituharibie bwana, simuendelee zenu, huyu ni mchumba wangu. Hapo akaanza kumbusu. Sasa jamaa akakasirika sana akasema, kumbe huyu ni mchumba wako, huyu ni boyfriend wako. Akasema waliona wivu sasa wakakasirika vibaya sana. Alejandra akasema umeona nini? Pale mwingine jamaa akakasirika sana na kumwambia hapana, wewe unajua wewe ni kipofu. Akasema najua, mimi najua. Hiyo ni kipofu tu, haitakusaidia kitu kimoja hata. Huyu ni mtu, huyo mtu ameshaharibika, kuna ugonjwa mingi. Akasema mimi niko na ugonjwa, lakini Mungu anaweza nisaidia tu. Nikapata maisha mzuri. Lakini wajamaa hapa wakaondoa tu, wakasema tuacha mimi tuondoke, wakasepa zao. Kufika hapa sasa Daniel na Damaris wakasema tu, wakaongea, akasema amekuongea maneno mabaya sana, lakini usijali. Damaris akasema wacha tu hayo maneno, mimi nimeyazoea sana, siwezi kukasirika ama niwe shida yoyote. Hapana, mimi niko sawa tu, nimereceive maisha yangu. Akasema okay, hapo nao ni sawa, lakini mimi nataka nikutafutie mtu tu akupeleke huko kama America, Indian, Qatar, hapo tu unaweza pata daktari anaweza kusaidia. Kama hukuzaliwa ukiwa hivi, unaweza pata daktari. Aliamua akasema okay, hiyo idea nao ni mzuri, lakini mimi sijui nifanye aje, sijui nikushukuru aje, kwa sababu wewe ndio tu umeamua kunipenda na vile niko hivi. Hapo ghafla simu iliita tu, akasikia simu lake ikawa inaita. Akasema nani amenipigia simu? Akasema ni sister yako mkubwa. Akasema hello sister.
Akasema uko wapi Alejandra? Akasema mimi niko hapa tu mahali na napendaga tu kutembelea. Akasema okay, hebu kuja tumekuonea daktari anaweza kuhudumia hiyo macho yako ikaona. Akasema hapana, hiyo mambo haiwezekani. Umempata wapi? Ati inabidi tu uende Indian. Ati Indian kuna daktari. Hapa akatoa simu kwa masikio akasema, mimi nimesikia vizuri ama ni vibaya? Tumesikia aje? Eti amepata daktari yenye anaweza tu nipatia madawa macho yangu ikaona. Akasema hey, ukweli? Tutoke hapa kwanza sahi sahi haraka haraka tuende. Tuone kama huyo daktari anaweza kusaidia. Finya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka. Upande mwingine tunafika hapa Alejandra sasa na Daniel wamefika hapa nyumbani, akawa anamuongelesha kuangalia mambo ya kuhusu daktari mwenye atamhudumia, mwenye atampatia dawa aone hii macho kama itaona vizuri. Amefika hapa akaona sister mwingine amekasirika sana na kumkasirikia Alejandra, huyu ni nani? Ni nani umeleta hapa nyumbani kwetu? Unajua huyu ni mwizi. Unajua huyu ni mwizi. Huyu alikuwa anafanya kazi akafukuzwa kwa sababu ni mwizi. Unataka tu akuja hapa kuiba vitu zote amalize amalize. Na wewe unajua tu ni kipofu uone hata kidogo. Si ni kama amekumalizia vitu? Akasema hapana. Hapana, mimi sio mwizi. Najua tu ilikuwa mahali tu nilikuwa napigiwa tu makofi. Wakasema mimi ni mwizi. Na ile kampuni najua tu siku hizi unafanyanga huko, lakini mimi sio mwizi. Mwizi ni bosi wangu mkubwa yule yule, na yeye unajua. Finya neno subscribe. Ati mimi sio mwizi. Wameniwekea tu. Kakasirika akasema huyu sio mwizi. Aliniambia tu vile ilikuwa, lakini akasema hapana, mimi nataka nimtume hapa haraka haraka. Atoke hapa aende kwa sababu ni mwizi. Sitaki kumwangalia hata na sura yake. Akasema okay Alejandra, shika hizi maua, mimi wacha tu niondoke, nirudi mahali nilikuwa. Akasema ondoka haraka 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 haraka, wewe mwizi. Akasema umemfukuza vibaya, hata ungemwongelesha vizuri. Akasema hapana, mimi usinifundishe. Yule ni mwizi, aliiba pesa mingi, kampuni akafukuzwa. Na wewe tu unaanza kumleta hapa nyumbani. Unataka kuibia kila kitu. Akasema hapana, he is my boyfriend. Eti nini? Your boyfriend. Mwizi anataka kuibia vitu tu akumalize. Sasa wewe kuangalia ya ukweli, tuseme ukweli. Huyu ni mwizi ama anajifanya kama ni mtu mzuri lakini ni mwizi? Sasa itakuwaje? Mwizi ameamua kutoka akaenda. Alejandra hapa na sister yake mkubwa wakabishana tu, wakatupeana maneno wakasema hapana hapana, yule sio mwizi, yule ni boyfriend wangu. Akasema nyamanza, wa boyfriend wa siku hizi wewe haujajua vizuri. Yule utashangaa sana. Kila atakufanyia utakuja kuniambia, lakini usikuje kunilaumu. Movie inaendelea sasa. Akawa anambishia sana, akamwambia tu nimepata daktari huko Indian, inabidi kesho uwahi ndege karibu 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 saa 11 hapo ndio tuende. Akasema okay, hakuna shida. Hapo sasa waliamua tu wakaondoka. Movie unaionaje? Upande mwingine hapa tunaona hapa Daniel. Maisha sasa imebadilika. Kutoka sasa kwa Alejandra alianza tu kuuza hapa maswiti matamu tamu hivi. Na kusema hii tamu ni mzuri, hii tamu ni mzuri. Akasema ah, sasa we ni kama tunataka ninunue tu. Akampatia moja, akampatia tu pesa, akasema asante sana. Anatafuta pesa aone kama anaweza pata pesa ya kukula usiku. Kufika hapa akaona sasa Damaris na jamaa fulani mwingine hajui wanabusiana. Akasema anambusu kweli? Hizi makisi ni nini sasa? Yule si Damaris. Damaris alikuwa anadanganya tu kuwa anapenda yule jamaa. Sasa hapa akajionyesha tu karibu na Damaris, ati habari Damaris, akamwona tu akanyamaza, hakumwambia, lakini akamwangalia sana akasema, Damaris alikuwa anapendana na yule jamaa mwingine. Sasa mbona ako hapa? Damaris? Damaris? Sasa kuna mchumba? Hii ni nini sasa? Damaris akakasirika sana akasema, hii itakuwaje? Karibu tukaona mchumba wa Damaris mwenyewe amekuja tu, alikuwa amemaliza kwa ndoa mwaka mmoja. Akawa anaangalia, lakini sasa huyu dini nani alikuwa anauza, akasema tamu tamu tamu, akakutana na huyu jamaa akasema, we siku hizi kweli ulikuwa unaniambia tu umepata mchumba mwenye ako na pesa yule kipofu, na wewe kumbe hii kazi ndio amekupatia amekutafutia ukafanya. Niambie. Akasema at least mimi. At least mimi. Sasa wewe mimi najua tu hapa mahali hiyo kipofu iko, lakini sasa hii unajua mahali mwanamke wako ako? Akasema mwanamke wangu ako wapi? Ako wapi? Lakini hapa Damaris akawa anamwangalia sana, kaogopa sana, kuogopa sana kabisa. Akasema okay, mkute huko nyuma. We utashangaa sana. Mimi wa kwanza kukwambia. Akasema hapana, sio mimi wa kwanza kuniambia. Ati hebu kwanza nione kama hiyo mambo ni ukweli. Jamaa amekasirika sana na kuendea Damaris. Lakini Daniel wetu alikuwa tu anauzauza, aliendelea zake. Jamaa kafika ati Damaris, kutoka nyumbani niliambiwa tu kwa kuna jamaa fulani alikuja kwangu kamaliza siku 3 wakati nilikuwa nimeenda kazi. Mambo ni ukweli ama sio ukweli? Kukutana na yule Daniel aliniambia kuwa kuna jamaa mlikuwa na hapa mlikuwa mnakisi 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 hivi hivi. Akasema sasa hiyo mambo inani anakuambia? Hapana tu ananisogezea tu. Wajirani wanakudanganya sana. Wananidanganya na Daniel akanidanganya. Siku zimeisha ngapi? Siku 5.
Hujashika simu langu. Kwa nini ushiki simu yangu usiku? Kwa nini kweli? Mimi ni kama tu nasikia tu kichwa inaniuma sana. Inaniuma vibaya. Na unajua nakuanga na ugonjwa wa kichwa. Inaniuma vibaya. Jamaa hapa sasa alianza tu kupiga sauti akasema kichwa inaniuma, kichwa inaniuma. Inaniuma sana nisaidie, inaniuma sana nisaidie. Lakini Damaris akaona ni ujinga. Ghafla akaanguka chini. Damaris alianza kuogopa na kumwambia, bwana yangu, bwana yangu, bwana yangu pole, bwana yangu pole, bwana yangu amekufa. Oh, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nikasaidie. Alianza kupandisha maombi na kumbembeleza, lakini hakumuomba msamaha kabla aanguke chini. Jamaa sasa ameshangaa sana, ameshutuka sana kuwa huyu bibi yake anamchiti bwana. Upande mwingine tukaona hapa Daniel alikuwa anakula tu. Sasa anakula ni nini? Ni maandazi na avocado. Wakati alikuwa anakula maandazi, tunakumbuka kwamba alifukuzwa wapi? Kutoka kwa Alejandra. Akakuja hapa tu kutafuta maisha. Lakini tukaona tu Alejandra amekuja tu na ile nini yake ya kuendesha. Amefika hapa karibu na nani? Karibu na Daniel. Akasema ni nani nasikia hapa? Anaweza kuwa ni Daniel. Akasema yeye ni mimi. Umekuja hapa kufanya nini? Mbona wakanifukuza? Akasema Daniel, mimi sijakufukuza. Aliyekufukuza sasa sahihi hakuna. Nimeamua tu nikuje nikwambie baki salama kwa sababu mimi natarajia kupanda ndege ya kwenda huko Indian. Ati ukweli umebarikiwa tutaenda Indian ndio uoshwe hizo macho zako zirudi vizuri. Ati yeye watayapasua tu aweke mengine mazuri. Ati hapana, hiyo mambo isikue. Watapasua. Ati yeye wataangalia tu wataosha, ikikataa watapasua. Akasema sasa hapo umekuja kufanya nini? Kuniambia kama unaenda. Akasema yeye hivyo. Akasema asante tu, wewe enda tu, nitakuwa nimekungojea hapa tu. Nikupatie chakula. Akasema hapana. Mimi nimekula kwa nyumba. Mimi nataka nikwambie tu baki salama, ujichunge wewe mwenyewe, ujaribu tu kutafuta maisha kidogo kidogo. Mimi nikirudi kuna kitu nitakwambia. Akasema okay my girlfriend, safiri salama. Akasema asante sana kwa kuniambia hivyo, lakini watu wengi wamenichukia. Wewe na sister yangu nimebaki na wewe pekee. Lakini sister yake alikuwa anamwangalia, akakasirika sana vibaya. Akamuuliza sister yako mbona ananiangalia hapa juu? Akasema tu huyu sasa, wacha tu, wacha tu, usimuongeleshe kwa sababu ni mkali sana, anakuita mwizi. Lakini mimi sipendi tu kusogea mwingine nimuite mwizi. Hizo nazo zinaonekana kama ni matusi. Aliendelea tu kumwangalia na akamwangalia. Lakini akasema okay, naona tu anakuchunguza sana, inabidi tu utoke hapa uende, si ndio? Hapo sasa akamkumbatia kwa furaha, akasema asante sana, I will wait for you. Ati okay, you will wait for me? Yes. Okay, safari njema. Jamaa sasa kabaki kwa mshangao akasema, aki Mungu nasikia maombi. Nilikuwa tu namwombea tu nione kama anaweza pata mwenye atamsaidia tu kuosha zile macho zake ndio aone kama anaweza ona. Lakini kuangalia hapa juu akaona yule sister akasema wewe toka hapa uende tu, hakuna shida. Jamaa sasa amekaa hapa sasa akaendelea na chakula yake akasema tu acha nikule tu. Ni kama Mungu siku hizi ananipenda sana. Kumbuka kufinya neno subscribe, share, like and comment. Upande mwingine tukaona mchizi hapa Daniel ni kama tu anafanya kazi. Anatafuta kitu ni kama amekosa. Anatafuta kila mara akasema sasa hii kitu nimetupa wapi? Hii kitu nimetupa wapi? Ama sikuweka. Inawezekana kuwa nimeenda nayo nyumbani. Nikasahau kurudisha. Tu aliangalia tu na kusakasaka kila mara, kaangalia kaangalia. Ni kama tu amepagawa, akasema sasa natumia nini? Natumia nini? Pande mwingine akasikia kuna mwenye anakaribisha sana, anapiga hodi hodi. Akasema Daniel. Daniel akaangalia tu akashangaa sana. Akasema ni wewe ama naota? Naota ama ni wewe? Ukweli ni wewe? Ni wewe tu Alejandra. Wewe Alejandra ni wewe ama naota? Akafanya hivi na hivi akasema wewe Alejandra unaona? Ni nani amekwambia tu niko hapa? Alejandra akamwambia tu ni mimi, ni mimi. Akamkumbatia kwa furaha tu akasema Daniel, Daniel, mimi nimekuwa mzima siku hizi, mimi si kipofu. Mimi siku hizi naona. Akasema asante sana. Si nilikuwa nakwambia. Nilikuwa nakwambia tu kuna siku Mungu atakusaidia. Si nilikuwa nakwambia tu katafuta madaktari. Hapo sasa una majibu imekuwa mzuri. Ati mimi nimefurahia sana. Akamwambia okay, asante sana. Nani akakwambia nafanyanga hapa? Ni nani akakwambia? Sister yangu akaniambia tu kuna mtu amekusaidia tu kwa askari, akasema wewe kuiba pesa, ati ni yule boss wako aliiba pesa. Ati oh hey, hapo so ilikuwa hivyo tu. Nikarudi kazi, siku hizi nafanya kazi yangu. Akafurahia sana akasema oh, asante sana. Unanipenda siku hizi? Akasema mimi nakupenda. Nikuache niende kwa nani? Unajua tu nilikuwa nakwambia tu nitakupenda na nitakuwait hadi ukuje. Na leo umekuja. Akasema hapana, hapana, usiniambie hivyo kama unanipenda. Hujapata mtu mwingine huko Indian? Akasema hapana, nilikuwa nimekuweka ndani ya moyoni mwangu, nilikuwa nakufikiria. Akasema ukweli na mimi nilikuwa nakuwazawaza kila siku. Nikasema utakuja lini? Sasa hapo sasa wakafurahia sana wakasema hivyo sasa wacha tutoke hapa. Tutoke hapa tuende kwenda wapi? Unajua niko kazi. Wacha tu tuonane after kazi. Akasema hapana, hapana. Chukua hizi document kwanza ukuje tu tuongee. Jamaa kaenda kuongea na yeye. Upande mwingine tukaona tu wanaongea tu, akasema mimi nataka tu Ni kama tu ikiwezekana tufanye mambo ya harusi. Akasema kweli uko na pesa kweli Daniel? Akasema uko na pesa Daniel? Akasema mimi niko na pesa, niko na pesa tu. Nafanya kazi, nimefanya kazi pale miezi 5. Pesa yenye niko nayo sasa nimeiweka tu sikuitumia. Alianza akacheka sana na kufurahia tu, akiwa anafurahi akasema okay, kama uko na pesa tu, harusi ndio hiyo, itakuwa lini kwanza? Akasema wacha tu, hiyo ni mambo ya kujipanga sana vizuri, ndio tuoane tu, maisha yaendelee vizuri sana. Lakini nimekupenda sana sana kabisa. Akasema na mimi tu nimefurahia kukuona kwa sababu ile ugonjwa tu ilikuwa sasa inaniaibisha sana, nikaona ni aibu kubwa sana kuniambia unanipenda, lakini mimi sikuamini vizuri. Lakini sasa hii nimekuona tu, nimekuona we ni jamaa mzuri sana, mrefu, mwenye ndevu, mzuri sana na nywele zako ni poa sana. Akasema okay. Kama ni hivyo tu mimi nimekupenda sana, lakini umesema tu ndevu niko nazo umeniwekea. Akambusu sasa, akasema okay, kama umekubali hivyo mimi nakupenda sana. Nakupenda sana. Akasema na mimi nimekupenda sana. Hii ilikuwa siku ya furaha bwana, nakwambia jamaa. Hii ilikuwa siku ya furaha. Wamependana sana. Ndio hiyo ugonjwa zao zikaanza kupanda sasa za kutafutana. Akasema mimi tu naona tu ni kama unachelewa, unachelewa. Hebu tutoke hapa tuende. Walienda kwa furaha tu akiwa wanacheka, wanacheza hapa ndani ya garden akiwa wanacheka vibaya sana. Akasema siku nao ndio hii. Hii ndio tulikuwa tunangojea. Upande mwingine tukafika hapa sasa tukaona kuna sister fulani amesimama hapa. Huyu ni nani? Kumbe ni Alejandro. Sasa tukaona Daniel wamefanya harusi sasa, anaogelea ndani ya swimming pool. Akasema okay. Sasa maisha ilianza kuwa mzuri sana. Wakati Daniel alikuwa anaogelea ndani ya swimming pool, Alejandro alikuwa anapiga picha tu na kuchukua ma video hapa. Akasema sasa ni nani anakaribisha huko? Ni nani ameharibu mipango yetu? Kuna mtu tu anaingia tu kuwachangia vitu bwana. Akasema sasa hapo hebu niende sasa nimwendee nione ni nani. Lakini Daniel akawa anaangalia sana, akakasirika, akasema nilikuwa najienjoy na mwanamke wangu, sasa huyu ni nani amekuja tu kugonga mlango? Akafungua tu na kuangalia ni nani anagonga mlango. Kuangalia tu haoni mtu, kuangalia tu haoni mtu. Lakini akasikia sauti, mimi niko hapa, mimi niko hapa. Kuangalia tu akaona mtu, akashtuka sana akasema, huyu ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni Paul. Huyu sasa jamaa alikuwa anampenda huyu sasa Alejandra hadi wakazaa mtoto mmoja. Huyo mtoto akakufa. Walikuwa kwa ndoa miaka mingi sana. Akaona Alejandra tu siku hizi ni kipofu na ugonjwa ikamshika. Jamaa akaamua akasema hapana, tuache mimi niende. Akaenda. Lakini amerudi akiwa sasa ni mgonjwa. Akasema nimefanya ajali tu, nikavunjika miguu. Sasa nimekuja tu unisaidie. Najua uko na pesa. Unaweza nipatia chochote. Nakuja tu niwe hapa kwako kama inawezekana. Si ndio? Akasema hapana, siku hizi niko na mwanaume, siwezi kukusamehe. Sasa nitakusamehe aje? Ulikuwa unaenda tu ukalinga na yule Damaris, mkasema mimi ni kipofu, mimi sitakuwa poa, mimi sitapona. Na leo tu umekuja tu kuniomba msamaha. Msamaha nini? Nimeshakusamehe, lakini siwezi kukukaribisha hapa nyumbani kwa sababu niko na jamaa fulani hapa tunakaa pamoja na yeye. Hapo tumefanya harusi. Hukusikia hiyo story? Ati hapana, mimi sikusikia. Jamaa amekasirika sana akasema, kwa nini ulifanya hivi bila kuniambia basi? Akasema mimi sikukwambia, nikwambia aje? Siku hizi wewe ni maskini, unatembea kwa kigurudumu tu ndio inakusaidia kwenda. Ati wewe sasa, hiyo mambo haiwezekani. Jamaa akasema hiyo haiwezekani aje? Akaanza kulia huyu mwanaume akasema, nayo tu mimi nimekasirika sana vibaya. Kwa nini umenifukuza kutoka hapa? Akasema acha tu basi niondoke. Kama umepata mchumba mwingine, ni kama tu siku hizi hautanijali. Ameenda tu akawaangalia, akaona yule jamaa sasa alikuwa anafurahia maisha na yule Daniel. Akasema sasa ilikuwaje? Akaanza kujutia, kwa nini mimi nimemwacha? Akamletea kapesa kadogo akasema, hii pesa najua itakusaidia kama mwezi mmoja tu, si ndio? Ujaribu tu kuona vitu, ujaribu tu kununua vitu ndio usaidiwe tu, lakini mimi siku hizi nimeamua. Huyu jamaa amefura miguu sana vibaya sana na kuenda kutembea hawezi kutembea siku hizi. Akafunga mlango akamwambia, wewe tu enda toka hapa uende, kwa sababu mimi nimeshapenda mwingine. Jamaa hapa alianza kujutia na kusema kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimefanya hivi? Anajutia sana, analia sana. Hii movie ni kama inatufundisha, ukiona sasa mke wako ama bwana yako ni mgonjwa, usimfukuze ama mwache uende, kwa sababu unaweza mfukuza ukakuta tu wewe ukakuta wewe ndio umeshikwa na ugonjwa kali kuliko yeye umemfukuza. Hapa tu wakarudi, walienda wakawa wanafurahia, wakajienjoy maisha, wakasema oh, maisha ni mzuri sana, maisha yetu siku hizi iko poa sana, siku hizi ni tamu. Tunaona siku nyingine sasa, yule jamaa alikuwa na ugonjwa wa miguu na bibi yake alikuwa analinga sana, akasema wako na pesa. Hapa alianza tu kumuendesha ndani ya kigurudumu, lakini alikuwa ameumia sana, mdomo imeumia, kichwa imeumia, sasa zimegeuka kuangalia nyuma. Akasema mimi nimechoka, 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 nataka nikuache. Akasema uniache kwa nini? Si uchukue pesa basi unipeleke hospitali. Akasema sina pesa. Ati huna pesa?
Kwa nini wewe unaniambia tu una pesa na mimi ninajua niko na pesa? Hizo pesa zote nimezitumia tu kukuhudumia lakini zikaisha. Akasema hapana, pesa zote tulikuwa nao haiwezi isha. Akasema imeisha, imeisha. Kama hukukubali imeisha sasa. Mimi nataka nikuache hapa, ni kama unaniona mjinga. Akasema ukiniacha sasa nani atanisaidia? Unajua wewe ni bibi wangu. Akasema yeye najua tu mimi ni bibi wako, lakini mimi nilikuwa nakupendea pesa zako ulikuwa nao. Lakini siku hizi umekuwa mlemavu. Nitakupendea nini? Inabidi tu nitoke zangu. Mimi niondoke zangu. Nikufanyie kile kilicho ulifanyia yule mwanamke wako wa kwanza, kwa sababu mimi naona tu hili jambo linanishinda. Sasa hapa aliamua tu akamwacha hapa. Huyu jamaa hana mtu wa kumsaidia. Wewe ukiona tu mtu ako na ugonjwa usimchekelee. Kama uko na jinsi ya kumsaidia, msaidie. Kama ni yako ka pesa ka shilingi 10, msaidie, kwa sababu maisha inabadilika kila siku. Hii mwili yenye tumevaa, si kitu ya maana tu ya kuringaringa. Movie imeishia hapa. Huyu mrembo amechagua tu kuondoka zake, amwache jamaa hapa. Movie yetu imeishia hapa. Finya neno subscribe. Huyu jamaa amebaki hapa kwa machozi, analia tu, hana wa kumsaidia. Itakuwaje? Bye bye.